Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na klabu ya Young Africans ambayo yenyewe imeendelea kutathmini kuhusiana na viongozi mbalimbali ama kuhusiana na utendaji wa watendaji mbalimbali ndani ya klabu ya Young Africans, na sasa amefikiwa mwanasheria wa klabu hiyo Patrick Simon ambaye mpaka hivi sasa kuna uwezekano mkubwa kabisa akaweza kuondoshwa ndani ya klabu hiyo kutokana na mwenendo ambao amekuwa nao, lakini pia kutokana na kiwango ambacho yuko nacho cha sheria ambacho Young Africans hairidhishi nacho mpaka hivi sasa, na kusema kwamba wanataka mwanasheria bora kabisa, na wanasema ikiwa ni mwendelezo wa kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kufanya maboresho katika safu yao nzima ama idara mbalimbali za uongozi ili kuiweka Young Africans kuwa timu bora, lakini pia kuwa timu tishio katika bara la Afrika na kuthibitisha ukubwa wa klabu hiyo. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba hii ni mwanzo tu kabisa katika kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kuboresha mbalimbali za uongozi ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia utendaji wa watendaji mbalimbali ambao wanaona kabisa kwamba hawajibiki ipasavyo, lakini pia wanaona kabisa baadhi ya watendaji ambao hawana mwelekeo ambao klabu ya Young Africans inauona na inakuwa nao. Nakumbuka na inakuwa nao chini ya Rais Engineer Hersi Said ambaye yeye ndiye rais wa klabu hiyo. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwa maana ya kwamba mwanasheria pia ameweza kufikiwa ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa unadhani ni kitengo gani ambacho kinaweza kufuata pia kwa maana ya maboresho ili kuhakikisha kwamba Young Africans inaendelea kuwa bora, lakini pia Young Africans inaendelea kuwa na watendaji makini, watendaji ambao wanakuwa wanaendana na kasi ya Young Africans. See you next time.